Yes, benchi la ufundi limepanguka. Hii ni mara baada ya kocha mkuu, kocha Nasri bin Nabi ama kocha aliyekuwa wa klabu ya Young Africa kuondoka na kutimkia makwao. By the way, benchi lake lote la ufundi limevunjika pachu pachu. Sasa hivi kocha mkuu ni kocha Miguel Gamondi na msaidizi wake kutoka Senegal. Na nikwambie kwamba rasmi taarifa kufikie popote ulipo duniani, imeshakwisha kumpata kocha wa viungo. Hii ni mara baada ya aliyekuwa kocha wa viungo kujipa thank you mwenyewe Helm. Nikusomea kwanza hii habari ambayo imetrend na imetake over kweli kweli. Kocha wa viungo wa Yanga Helmi Guedechi huenda asirejee tena ndani ya benchi la Yanga, na tayari amewaaga baadhi ya mastaa wa Yanga kwamba hatarejea. Yanga tayari wakishakamilisha mchakato wa kumpata kocha mpya wa viungo ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Elm ambaye baadaye nitawaletea jina lake. Sasa niko hapa kuwaletea jina lake, na kama ndivyo ambavyo nilishakwisha kuahidi full package ya stories ambayo imetrend na imetake over kweli kweli. Ngoja kwanza nikusomee hizi comments and then nikutajie new kocha wa viungo katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Ipo siku atarudi Jangwani. Akasema kocha mpya anakuja na timu yake, lakini pia Jisha akasema huyo akupaswa kufuata mkumbo wa Nabi kabisa. Amini Yanga ilikuwa sehemu sahihi kwake. Mwingine anasema umeanza kuwa yes. Mwingine anasema hizi ni klabu wakati mwingine bana. Mwingine anasema akirudi jiandae, of course. Mwingine anasema meona muanze kutoa thank you wenyewe. Mwingine anasema nyota zimeisha, hao watafuata wapya wavute nyota za of course. Hizo ni comment za wadau. Sasa rasmi taarifa kufikia popote ulipo duniani, niko hapa na full package ya kocha mpya ambaye kocha huyu ameonekana amepigiwa kigelegele kweli kweli. Kocha anaitwa Taibi Lagrouni. Bana, huyu ni kocha kutokea Morocco, ni mzaliwa wa Morocco. Kabla sijaendelea, ngoja kwanza nikusalimu. Mambo vipi mdau wa soka? I hope uko poa, matumaini yangu upo salama kabisa. Nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza 1 na 2 na 3 ambayo imetrend na imetake over kweli kweli na imechukuliwa be serious kweli kweli. Sasa kama bado hujasubscribe kupitia Richsports, sasa huu ni wakati wake wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu Richsports ni sehemu pekee ya kuzungumza habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Muhimu zaidi ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa tuende kazi. Bwana kocha mpya kabisa Tabihi Lagrouni ndio kocha mkuu ama kocha mpya wa viungo. Sasa kocha huyu amezaliwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 1972, ni raia kutoka Morocco. Kocha Tabihi Lagrouni ndio kocha mpya wa viungo ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha Elmi Guedechi ndani ya Yanga. Tabihi Lagrouni tayari ameshatua nchini kwa ajili ya kuanza kazi ndani ya Avic Town kwa ajili ya pre-season. Lagrouni amewahi kufanya kazi na Florent Ibenge ndani RS Berkane, hivyo ana uzoefu wa soka la hapa Afrika. Sasa of course huyu ndio kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha wa viungo wananchi. Kocha mpya wa viungo naye amezoea kubeba mataji makubwa akiwa RS Berkane chini ya kocha Ibenge amewahi kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Amekuwa na historia kubwa sana na ubora ambao hapo nao yeye mwenyewe umekuwa na nyakati nzuri kuliko huyu ni kocha wa viungo. Baadhi ya comment zikasema kwamba akatumia moja ya moto, ungesema sasa kwa nini mwache Elmi, ungesema beki mchawi, ungesema sasa mbona ana kitambi. Sasa mbona stories wanasema sasa ole wako, ungesema wewe kwa kamia nani, ungesema hamna kitu hapo. Yani Berkane walikuwa wabovu, walibeba kombe kwa sababu ya uzoefu, si unaona.
Mwanetu Kisinda alitoka huko akiwa ovyo. Kwa huyo tumepigwa. Nasema kama comment nasema wamepigwa kichwa kio. Mwingine of course wako vizuri. Mwingine sema kwamba yuko vizuri. Yes, sasa zimekuwa comment sana za baraka kwa huyo kocha mpya Taibi Lagrouni. Sasa acha maoni yako ni yapi? Shabiki yangu nicheka na comments na mimi nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.